Sayyidina Al-Hasan akaangalia situation, akaangalia hali za Waislamu na masikitiko yaliyoko, akauacha uongozi ukhalifa, akamwachia Muawiya bin Abi Sufyan. Akamwambia lakini kuna sharti 10. Sayyidina Al-Hasan, si Sayyidina Al-Hussein, akamwambia Muawiya kuna sharti 10 aliyoandikishiana mkataba. Moja katika hiyo ni kwamba ukifariki usimwachie mtu mwingine yote, yani usichegue mtu. Mimi sikukuachia wewe kwamba wanishinda mimi kwa nasaba wala kwa elimu wala kwa dini, hata moja huna ambalo umenishinda mimi, lakini nakuachia kwa sababu ya kuhifadhi damu za ummati wa babu yangu, umma wa babu yangu. Lakini ukifariki na kuomba na kunyenyekea, usimweke mtu kupitia wewe, yani usichegue mfalme au usichegue naibu rais au usichegue vile unavyotaka wewe, waachie muhajirina na ansar, yani waachie wale masahaba wakubwa wachegue. Muawiya akakubali sharti 10, moja ni hiyo. Sasa yeye lakini Sayyidina Hussein huyo ambaye tutamzungumza leo hakuridhika, yani hakuridhika alivyofanya ndugu yake, akasema maneno makali. Moja katika maneno aliyozungumza alisema, wallahi law juzza anfi lakana ahabba ilayya mimma fa'alahu akhi, na apa kwa Mungu, lao mtu angelikuja akanikata pua yangu hii ingelikuwa ni bora zaidi, ni sahali kuliko alivyofanya ndugu yangu Sayyidina Al-Hasan. Yani hakuridhika Sayyidina Al-Hasan amwachie Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan ukhalifa, lakini Sayyidina Al-Hasan amshinda Sayyidina Al-Hussein kwa akili na kwa elimu na kwa yote, hata kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Al-Hasan alikuwa fanana na Mtume zaidi kuliko Sayyidina Hussein. Hii picha tuwe nayo katika mabongo yetu. Lakini huyu atafuta amani, huyu atafuta uadilifu. Sayyidina Al-Hasan alikuwa atafuta amani zaidi na kuhifadhi damu, Sayyidina Al-Hussein alikuwa atafuta uadilifu. Muawiya hastahiki kuatiwa uongozi. Wako wengi katika maswahaba ambao wamebakia, wamebashiriwa pepo.